Bana, hii ni PMTV na hii ni time nyingine ya Stories za Town Majirani. Mimi naitwa Niko, si mwingine ni my brother D Baisa. Dondoka kwenye Instagram account yake ukamfollow ili ukajionee vile ambavyo huwa anavipost. Lakini pia msisahau kutufollow kupitia page yetu ya Instagram ya PMTV na usisahau pia kusubscribe hapo chini kama bado hauja subscribe. Sasa leo bana nilipata nafasi ya kukutana na moja ya chekeshaji wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, na mimi nimekuwa nikipenda kile ambacho amekifanya. Si mwingine ladies and gentlemen, ni my big brother Chesco Msafi. Leo nipo naye, nitapiga naye mastori mengi sana kuhusiana na sanaa ambayo anaifanya, lakini pia mafanikio ambayo ameshayapata mpaka sasa kwenye career yake ya uigizaji. My brother, mambo vipi?
Poa bro, vipi?
Toka mwingi.
Mzuka ni mwingi.
Mwili tu unaonyesha hela ipo.
Of course, of course. Pesa ni muhimu sana.
Ushaanza kuvuna matunda ya kile ambacho tulikuwa tukikipanda hapo awali.
Yeah, kabisa.
Sawa, lakini pia competition ya comedy ikoje kwa sasa hivi?
Ah, mi waga sishindani na mtu yoyote. Noma.
Basi sawa, competition ya comedy kwa sasa hivi ikoje kwako wewe mwigizaji?
Ah, mi sioni competition yoyote bro. Yeah, mi naamini kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. So sidhani kama tunashindana au vipi, no. Labda kama wao wanashindana, lakini mimi hapana. Mimi sishindanagi bro. Mimi nikishashiba, nikila, nikipata hela nini? Nikilala hoteli, nikipata demu mzuri, nalizika. Kwa hiyo sishindani na mtu yoyote. Yeah.
Huwa ufikiri kuwa kuna huyu anafanya vizuri zaidi yangu, inabidi nifanye moja mbili tatu niweze kumfikia?
Hapana, mimi nachoamini, mimi siwezi kuwa, mfano mimi siwezi kuwa Dullvani. Dullvani pia hawezi kuwa mimi. Kwa hiyo yani there is no way tu wewe sijui ka. No bro, yani kila mtu aishi tu kwenye mipaka yake. Yeah.
Naambiwa pia wasanii wa comedy ndio mnaongoza kwa kuchukuliana poa. Yaani ukimuuliza, mfano nikikuuliza Chesco Msafi unamfahamu Dullvani, utasema simfahamu. Au nikikuuliza unamfahamu Shafi Comedy, utasema hapana simfahamu. Nadhani kama mnauana sana, hampendani. Iko hivyo.
Hiyo ni kwa watoto. Hiyo ni kwa watoto. Bro, mimi ni legend. Yaani ukizungumzia ma legend, sio kama kina Joti, lakini kuna kile kizazi cha katikati hapa. Mimi nimo. Kwa hiyo mimi nimeishi YouTube imenikuza, nimeshafanya vitu vingi. Siwezi kusema ati fulani simjui au sijui namvimbia fulani, huo ni utoto. Ukisikia mtu anasema hivyo ni mtoto. Mimi Dullvani namjua na ameniinspire sana kwa sababu ukitoka kizazi cha Dullvani ndio kizazi chetu.
Vizazi hapo kama vitatu vinne, kizazi kina Dullvani kikaja hapa sasa hivi ni cha nyie
Watoto wa TikTok wakina Shafi sijui nani.
Watu wadogo wakina Shafi.
Hao ndio kizazi.
Mwanya.
Yeah.
Na huyu nani huyu wa kule nani Kicheche. Kicheche unamjua mjomba kama yeye?
Eh?
Kicheche unamjua mjomba?
Kicheche. Ah, namjua. Namjua Kicheche, namjua. Sisi mimi na Kicheche tukae mbali. Ni mitatu, lakini tunakaa karibu karibu.
Kwenye generation hii ya hawa vijana sasa hivi ni vijana wapi au wachekeshaji wapi unaona wanafanya vizuri, they are doing good?
Mimi bwana na tabia moja. Mimi na tabia simfuatilii mtu. Lakini wanaofanya vizuri tunawaona wanapata madili. Namuona Mwanya, namuona Shafi. So hivyo.
Sawa, sasa hivi naona utani umekuwa mkubwa sana kwa ndugu yetu Mozee Iyobo. Mpaka sasa hivi so far hajawahi kukupigia simu na kukuzingua na nini?
Hawezi kunizingua. Ananizinguaje sasa? Nimemkosea nini? Serikali yenyewe inajua kama kuna utani. Sasa kama wewe unataka kubishana na serikali basi utakuwa na matatizo. Alafu by the way, pia kikasirika nitamwona wa ajabu kwa sababu gani? Moze anaweza kazungumziwa leo, kesho tusimzungumzie. Lakini kitendo cha mimi kufanya anafanya anaongelewa kila siku, anakaa midomoni mwa watu. Kwa atapata ma endorsement, atapata manini. Sasa kama atakuwa ananuna basi akili yake itakuwa iko sawa. Yeah.
Haga mkao usoni. Moze ni mweusi sana kiasi kile.
Ni moja kati ya utani. Ule ni utani tu, hamna kitu chochote serious pale. Yeah.
Naona Moze sasa hivi yuko kwenye mahusiano na Mashalove. Yale mahusiano vipi unayaonaje? Unapigwa.
Ah, pale mna mahusiano pale. Sijui. Sijui lakini Moze. Ah, Moze ni malaya malaya. Sasa sijui. Kwa sijui kama ni serious au vipi. Lakini kama kwa hapo kwenye mahusiano mimi na bless tu. Yeah.
Kuna watu wanapenda jinsi ambavyo unamuiga Moze na ile sauti yake na nini. Tuongee sasa, wewe ndio Moze unaongea na mashabiki zako. Hebu waambie neno.
Okay. Aya, naongea na mashabiki zangu. Maana sauti yake kidogo sinajua imekaa ki
Imekaa ki?
eh?
Imekaa ki?
Ki unyo unajua bana. Yaani ki shi ki shi Niwaambie. Ah, okay.
Au no, waambie mashabiki zako kuhusiana na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, sifa zake.
Ah, okay, sifa zake. Hey, hello. Mambo. Kwa majina naitwa Moze, the famous dancer from Africa. Binafsi niko kwenye mahusiano na Mashalove na kitu ambacho kinanivutia kwake ni yale manyonyo. Unajua? Ni manyonyo fulani hivi ambayo kiukweli nikilalia hivi nahisi kama ni mto yani. Na enjoy sana. Alafu pia sio lazima uwe mbele yake. Anaweza tu akataka kutupia. Kwa hiyo waga sipate tabu kabisa kwenye mambo yangu ya kunyonya. Yeah, hivyo.
Sawa, Masha anakurushia tu kwa nyuma, mambo unamaliza.
Yeah, kabisa.
Sawa, nimeona pia clip ambayo amefanya jana nadhani, nimeiona leo actually clip ambayo mlikuwa mnafanya challenge ya nyimbo ya Maua Sama, ulikuwa na Maua Sama, wewe ukaingia pale kama Mose Iyobo. Lakini pia nyimbo ambayo Maua Sama ameimba na Kusa ambaye anatoka na Aunty Ezekiel. Kidhani kama ulisikiliza ile ngoma, kilipokuja kipande cha Kusa ukasema ah, huyu hajui kuimba, ukachukua speaker ukatoka nje ukaenda ukasikiliza. Kwa maana ile ni kwamba Mose Iyobo huwa anazikubali nyimbo za Kusa pale ambapo anakuwa peke yake, is it?
Mimi naamini Moze hamchukii Kusa na wala Kusa hamchukii Moze. Mimi naamini hivyo. Unajua sio wanaume tuweze kuchukiana kwa sababu mwanamke. Ukiona mtu wa karne hii ya 21 anamchukia eti mwanaume mwenzio kwa sababu mwanamke. Ah, si. Lakini tu ni katika kutafuta ugali, unajua zile. Kwa lazima Moze akihojiwa kuhusu Kusa ataongea shit. Basi tu kuchangamsha mji na nini, lakini kiukweli kweli hamna beef pale. Yeah.
Hakuna beef kati ya Moze na Kusa.
Yeah, mimi naamini hakuna beef. Kwa sababu hata Kusa nilivyokaa naye yani bro, yani ni mtu poa kabisa yani. Yeah.
Ushakutana na Moze mkakaa?
Mimi na Moze tulikutana mara nyingi tu, lakini sasa kipindi ambacho nilikuwa simtanii. Ila kipindi hichi sijakutana naye na wala sitaki kukutana naye.
Kivumbi.
We! Sababu yule unajua alipiga watu wangapi? Alipiga close nzima.
Mose Iyobo.
Eh? Unajua miusho yake. Usikia? Wewe ndio unanitaniaga sio? Wewe ndio unanitaniaga.
Kula chuma.
Kwa chuma afu itakuwa miusho ya.
Sasa Moze, wewe na Moze mkiwekwa kwenye ulingo, Moze unamshusha chini ngumi mbili tu.
Moze hawezi kunipiga, huo ndio ukweli. Hawezi.
Kaka pambano hapo ulingoni, ukipanda na Moze unambutua.
Waga sipigani, waga nakimbia. Yaani hawezi kunipiga kwa sababu hata unifikia. Nitakimbia. Kwani upigane blaza?
Sasa siku kwa mwili unakimbia kweli?
Mimi? Ah. Sipendagi tu kukimbia kwa sababu nikikimbia watu wataweza kusema oh, inabidi sasa uache comedy uanze kufanya real nani eh. Na maana waga sipendi kukimbia.